Nasikika vizuri? Haleluya. Kwa wokovu uko hivyo, so simple. Mi huwa nasemaga wokovu umekuwa so simplified, ni kubadilisha tu mtizamo wako. So maandiko yanatuambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Si tunaelewa haya maandiko? Yako kwenye kitabu cha Yohana sura ya ngapi? Ya 3. Haleluya. Haleluya. Sasa kuzaliwa mara ya pili ni nini? Ni kumkiri Yesu, kumwamini Yesu moyoni mwako na kukubali kuishi kwenye njia zake, kwenye sheria zake. Na ukiishi kwenye sheria zake, yeye anakupa msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Ndipo unaweza kuishinda dhambi. Haleluya. Ndipo unaweza kuishinda nini? Dhambi. Hatua ya kwanza ni kuishinda dhambi. Ukiishinda dhambi, baada ya hapo anaanza kushughulika na maisha yako. Haleluya. Kama darasani ulikuwa na feli, unaanza kuona, unaanza kuelewa. Haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu amekuja kwako kama msaidizi. Haleluya. Kama unasoma, unaingia darasani unasoma, alafu inapokuja kwenye mitihani unasahau, Roho Mtakatifu anaingia kati, anakukumbusha. Lakini condition ni kuacha dhambi. Haleluya. Haleluya. Nikisema dhambi sinaeleweka? Kuna mtu asiyojua dhambi? Kuna mtu asiyeelewa ninaposema dhambi? Wote tunaelewa, si ndio? Dhambi ni mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Haleluya. Dhambi ni mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Kwa unapoyakataa hayo, unaanza kumwelekea Mungu. Unayakataa kwa kuishi kwenye sheria zake. Sheria yake namba 1 inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Sheria ya pili inayofanana na hiyo anasema mpende Bwana, mpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Kwa ukikaa kwenye hizo sheria mbili, inabeba sheria zingine zote, kwa sababu kama amri inasema usiibe, iko kwenye ile sheria ya pili kwamba mpende jirani yako. Jirani yako ni nani? Jirani yako ni mtu yoyote asiye na imani kama ya kwako. Jirani yako ni mtu yoyote ambaye haabudu kwenye kanisa unaloabudu wewe. Jirani yako ni nani? Jirani yako ni mtu ambaye hamjazaliwa pamoja. Kwa sababu hiyo hautamuibia, kwa sababu ni nani? Ni jirani yako. Kwa ile amri ya wizi inakuwa imekuwa covered kwenye ile amri ya pili ya mpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Hautamtukana mtu, hautamgombana na mtu, hautamkasirikia mtu, si ndio jamani? Kwa sababu ya nini? Mungu anatuelekeza tuwapende majirani zetu kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Haleluya. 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 Bora tuangalie maandiko kwenye kitabu cha Isaya 55. Haleluya. Isaya 55, ninaanza kusoma mstari wa kwanza. Anasema haya, kila aonaye kiu njooni majini. Haleluya. Kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni mnunue mle. Naam, njooni mnunue divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara. Haleluya. Haleluya. Anasema njoo wewe mwenye kiu. Duniani kuna kiu. Haleluya. Duniani kuna nini? Kuna kiu, kuna mahitaji. Haleluya. Sasa sisi kama wanadamu, sisi kama vijana, kama mabinti, haleluya, Tunaweza tukawa tuna ufahamu wa mambo mengi sana juu ya shetani. Haleluya. Ndio maana nasema dhambi, si ndio? Ukiongea dhambi zote, ukiongea mambo yote, ukiuliza hapa mambo ya ushirikina, mtu anaweza kukueleza vizuri sana kulikoni anavyoweza kukueleza habari za utakatifu, si ndio jamani? Kwa sababu ndio jamii tulizokulia, ndio ufahamu tuliokuwa nao, ndio mambo tuliokuwa nayo, tuliojifunza, na ndio yamebeba fahamu zetu. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu anatualika, njooni kwangu wewe mwenye kiu. Haleluya. Leo muko shuleni, muko mahali hapa, wafanyakazi wako wana kiu, wewe huko una kiu. Kiu ya nini? Ya elimu, si ndio jamani? Ndio maana uko mahali hapa upate kusoma, upate kufaulu. Inawezekana kuna kitu nakitizama mbele, hiyo ni kiu. Haleluya, haleluya. Lakini kiu yako ukibaki nayo mwenyewe na ukastruggle naye, ukafanya bidii kwa nguvu zako bila kusaidiwa na Mungu, bila kusaidiwa na Yesu, bila kusaidiwa na Roho Mtakatifu, unaweza jikuta una struggle. Sio kama nasema na mtu. Unaweza kujikuta unahangaika, unaingia darasani unamsikiliza mwalimu, ukitoka darasani ukiulizwa swali umesahau kila kitu. Una kiu lakini hauna uwezo wa kukaa ama kukaisha kile kitu ndani yako. Haleluya. Una kiu. Ukija kwa wafanyakazi, umefika mwisho wa mwezi umepata pesa, si ndio jamani? Lakini baada ya siku 3 zimeisha zote. Tukija kwenye uhalisia wa maisha, unahitaji suruali moja tu, si ndio jamani? Unahitaji viatu pea moja, si ndio jamani? Unahitaji koti moja. Tunavaa makoti 10 kwa pamoja. Tunahitaji sahani 3 za chakula kwa pamoja. Ukija kupiga bajeti ya chakula chako kwa siku, alafu ukazidisha kwa mwezi, unakuja kushtuka mshahara unaolipwa ni mkubwa sana, lakini kwa nini hautoshi? Kiu. Ukija kuangalia unafanyia nini? Hakuna. Kwa sababu gani? Kiu. Kuna kitu kimekaa kinachopelekea mtawanyiko wa pesa zako. Kuna kitu kimekaa kwa mwanafunzi kinachopelekea ukiingia darasani kila kitu kime evaporate. Zamani zile tulikuwa tunasema ku evaporate. Sijui kama nyinyi bado mnasema ku evaporate. Sio kama mnanielewa. Unaelewa nikisema ku evaporate? Zimepayuka, yani zimetawanyika. Haleluya. Kama mvuke, si ndio? Unajiuliza mbona nilisoma, kwa nini nafeli? Haleluya. Kwa sababu kuna kitu kimechukua sehemu ya ufahamu wako. Kuna elimu imejaa, kuna tafakari imejaa, kuna mtizamo umeingia, kuna hali uko nayo. Haleluya, ambayo inakuzuilia wewe kuruhusu yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako, kwa sababu hauko hapa shuleni kwa bahati mbaya. Haleluya. Hauko hapa shuleni kwa bahati mbaya. Ilikusudiwa hivyo usome, ilikusudiwa uwe na ufahamu, ilikusudiwa uwe na uelewa, ilikusudiwa kwamba ufaulu uende form 5, uende form 6, haleluya, uende chuo kikuu. Ilikusudiwa hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ulifaulu ulipokuwa chekechea, ulipasi ukaingia darasa la kwanza. Ndio maana ulipofanya mtihani wa darasa 4 ulifaulu ukaendelea. Ndio maana ulipofika mtihani wa darasa 7 ulifaulu. Kwa nini sasa ikija sekondari inakuwa shida? Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa nini inakuwa shida? Kwa sababu kuna kitu kimekaa kinachozuilia kufanikiwa kwako. Haleluya. Kuna kitu kimekaa kinachozuilia ufahamu wako. Kuna kitu kimekaa kinachokuibia kumbukumbu zako. Lakini Yesu akipata nafasi kwenye maisha yako, hicho kitu kinakuwa hakina nguvu. Hakina nguvu yoyote. Haleluya. Kwa sababu by nature sisi kwa asili hatuna namna yoyote, lazima pande hizi mbili mojawapo itutawale, ama upande wa giza ama upande wa nuru. Hakuna kitu chochote, na mtu yoyote asikudanganye wala usijidanganye kwamba unakula kwa sababu una uwezo wa kula, kwamba unalala kwa sababu una uwezo wa kulala. Hapana, iko control katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tumesimama hapa tunasema neno la Mungu, iko control kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ni ulimwengu gani Una control ama wa nuru ama wa giza. Ukiwa wa nuru, siku zote njia yako ni nyeupe. Ukiwa wa giza, siku zote ni shida kufikia kwenye hatima yako. Mtu anaweza asinielewe kwa namna gani wakati mimi naenda kanisani, kwa namna gani wakati mimi ni mtoto wa mchungaji, kwa namna gani wakati mimi naimba kwaya. Hali zetu za maisha zinadhihirisha hali zetu za kiroho. Haleluya. Hali zetu za maisha zinadhihirisha hali zetu za kiroho. Hali zetu za ufaulu zinadhihirisha hali zetu za kiroho, kwamba ni ufalme gani una dominate, unatawala kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni ufalme gani unatawala kwenye maisha yako? Ndipo sasa Yesu anakualika kama una kiu. Maanake kama unaona kuna kitu unatamani ukifikie lakini haujafika, Yesu anakualika. Haleluya. Siku ya leo Yesu anakualika. Kubali kumpa moyo wako, kubali kumwelekea yeye, kubali kuacha tabia yako ambayo sio njema. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimekuwa nawaambia watu mara kwa mara, unapoenda kulala, unapoenda kujipumzisha, hata kama ni mchana, hata kama ni usiku, ukisinzia tu unakuwa umesafiri, umetoka kwenye huu mwili, umeenda kwenye ulimwengu wa roho. Sio kama unanielewa? Kwa sababu kwa nini ulale wote uko Dar es Salaam? Kwa nini ulale wote uko sokoni? Umesafiri, mwili umebaki, lakini yule mtu wa ndani ameenda akitembea. Haleluya. Kwa hiyo unapolala ni safari katika ulimwengu wa roho. Sasa unaenda wapi? Unaenda ukiwa unasukuma na nguvu gani? Ya uharibifu ama nguvu ya nuru? Haleluya. Sasa watu wengi tunalala na vitu ambavyo sio. Tunamalizaje dakika yetu mpaka tunafanya maamuzi ya kwenda kulala? Unakuta tunalala isivyo sawa sawa. Mwishoni mwa siku, kama ulikuwa unadaiwa kodi ya nyumba, si unaelewa? Kama ulikuwa unadaiwa ada, si unaelewa? Na umelala unawaza napataje ada, napataje kodi ya nyumba, napataje hiki, napataje hiki. Utashangaa unaota unahesabu hela. Sio kama unaelewa? Unaota unahesabu hela. Umelala unawaza kula. Inawezekana ukushiba. Inawezekana umekula chakula baadaye unasema hapa ningekula chips leo, huu ugali huu, yani kila siku ugali na maharage. Unashangaa usiku unalala unakula. Haleluya. Kwa sababu umemalizaje siku? Kiu yako ikiwa Yesu Kristo unampa nafasi moyoni mwako aishushe na ufahamu wako ukafunguka kumwelekea yeye, utashangaa unapolala, unapoenda katika ulimwengu wa roho, hauko peke yako, uko na Bwana. Unaona wamekuchimbia mtaro, lakini unashangaa unauruka. Unaona wamekutegea mitego, lakini unashangaa unavuka. Unaona wamekukusudia usifaulu, haleluya, lakini unashangaa unaruka. Haleluya, haleluya. Kwa sababu maisha uliyokuwa nayo yanakuwa determined. Maisha uliyokuwa nayo yanaamuliwa na mtu wa ndani. Ninaposema mtu wa ndani, kuna mtu ananielewa? Mnanielewa nikisema mtu wa ndani? Mwanadamu ana sehemu hizi tatu. Ana roho ambayo imeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Ana mwili ambao ni huu box, si ndio jamani? Ndio maana mtu akifa unatupwa, ijapokuwa sisi tunasema tunamzika, si ndio jamani? Haleluya. Lakini sehemu ya tatu ni nafsi. Sasa kila moja ina chakula chake. Mwili unakula ugali, unakula wali, unakula matoke, unakula vitu kama hivyo, unakula vitu vinavyotoka ardhini. Roho inakula neno la Mungu. Haleluya. Chakula kitokacho juu. Haleluya. Hicho ndio chakula cha roho. Nafsi yako ni nini? Ni ufahamu wa kweli wa namna ya kuenenda duniani. Maana nafsi yako ina milango mitano, si ndio? Ya ufahamu. Haleluya.
Kwa hiyo isipokula chakula kilicho sahihi, isipoamini neno la Mungu, isipoamini kweli ya Mungu, isipoenenda katika njia za Mungu, uwezekano wa huyo mtu kufanikiwa unaweza ukawa wa kutumia nguvu sana, lakini pia unaweza ukawa wa kutafuta msaada kutoka gizani. Haleluya! Kwa sababu unajua ama umeelimishwa kwamba ukienda kwa mtu huyu utapata msaada, lakini yuko Yesu ambaye alikuwako tangia kuwekwa misingi ya ulimwengu, ambaye alikufa kwa ajili yetu, ambaye alikuja ulimwenguni ili achukue dhambi zetu, masikitiko yetu, masumbufu yetu, atusaidie kwenda kwa Baba. Lakini tukiwa chini ya jua tuweze kuishi maisha yenye furaha, yenye amani, yenye uzima. Haleluya, haleluya! Tuishi maisha yenye furaha, yenye amani, yenye uzima. Ninaposema uzima, maana yake uzima kila eneo, uzima kwenye finance, kwenye uchumi, uzima kwenye maisha haya, uzima kwenye afya ya mwili, uzima kwenye biashara, uzima kwenye kazi, uzima kwenye elimu yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni wewe kukubali kushikamana naye, kukubali kuacha yale yasiyompendeza, kukubali kuenenda kwenye njia zake, kukubali kumpa yeye nafasi kwenye moyo wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Sisi kama watu wa Mungu, haleluya, sisi kama watu wa Mungu, kama wanafunzi, yuko Roho Mtakatifu ambaye anaweza akatuambia kama wanafunzi, anaweza akatuambia mtihani unakujaje, si ndio jamani? Mimi nakumbuka na mimi nimesoma, siongee hiyo kwa sababu labda usije ukafikiri na hubiri tu Biblia. Haleluya. Nilipokuwa sekondari, nilipokuwa chuo, namshukuru Mungu, mimi nilikuwa naona pepa nyingi sana, na matokeo yangu nilikuwa nayajuaga hata kabla hayajatoka. Nimepata A, nawaambia watu nimepata A. Haleluya. Kwa sababu gani? Tangia wakati huo niko busy na Biblia. Sio kwamba nilikuwa namjua Mungu, lakini nilikuwa na desturi ya kusoma Biblia. Kwa kufanya vile, tabia yangu ilikuwa shaped kumwelekea Mungu. Kwa hiyo nilikuwa napata hiyo favor. Haleluya. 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 Yuko rafiki yangu mmoja, yeye alishawahi kuwekwa ndani. Haleluya. Ilipokuja mtihani wa form 4, yeye yuko form 3, form 2, something like that. Kwa hiyo anawaita wale wanaofanya mtihani, anaanza kuwaambia kesho mtihani utatoka hapa, utatoka hapa, ili ndio litakuwa swali, ili ndio litakuwa swali. Wakiingia kwenye mtihani wanakuta maswali yako vile vile. Siku ya kwanza wasimamizi wanaona, wanamtafuta yule jamaa, wanambeba kichwani, wanamtembeza, yani kwamba amewapa siri. Haleluya. Wasimamizi waangalia, wanasema huyu jamaa ana nini? Wakauliza kuna nini? Ikabidi akamatwe. Wakaita polisi, wakasema huyu ana pepa. Kwa hiyo kila pepa inayotoka yeye ana maswali, Mungu anamfunulia. Kila pepa ikitoka ana maswali, Mungu anamfunulia. Wakaita polisi, akakamatwa. Wakaenda nyumbani kwake, wakaenda kufanya search nyumbani kwake. Wakamuuliza baba yake, huyu kijana wako ana nini? Akasema mimi sijui, lakini najuaga tu yeye ana neema ya kuona vitu ambavyo havijatokea. Sasa wale wasimamizi wakamfanyia masiara, we muongo, wewe una pepa wewe. Akamwambia wewe baba, kwanza mama yako saizi anaumwa na usipoenda kumwangalia atakulaani. Si unaelewa? Akamwambia mke wako mjamzito, alafu amevunjika mguu. Akashangaa, akasema niseme zaidi. Akasema usiseme. Ikabidi wamchukue wakampeleka polisi, atulie huko, awe anakula, jioni wanamtoa, sawa, ili asiseme papers zinazofuata. Huyo ndio Yesu ambaye anasema kila aonaye kiu aje kwangu. Si maandiko anasema kila kitu kwake ni utupu, si ndio? Unaweza usione pepa, lakini ukiingia kwenye mtihani Unashangaa maswali yote yako easy. Mimi najua hatujaja hapa kwa bahati mbaya, na inawezekana tutaendelea kuja mpaka jina la shule hii livume, kwa sababu kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 8, Ayubu sura ya 8 mstari wa 7, maandiko yanasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Inawezekana uko mahali hapa ulipokaa kwenye mtihani, pepa ya kwanza 20, si ndio jamani? Pepa ya pili angalau ikaongezeka 30. Inawezekana unapata 50, baadaye unasema hey, haya masomo magumu. Kuna watu wanasemaga hapa chemistry ni ngumu, si ndio jamani? Hesabu zikoje? Ni ngumu. Nani alikuambia ni ngumu? Mimi napendaga kuwauliza, ngumu wewe ulifanyaga wapi hesabu? Haleluya. Unasema ngumu, wewe ulifanya wapi? Kumbe ukisema ngumu ndivyo zinapokuwa ngumu. Ukisema rahisi naweza, moyo unakusukuma kufanya. Haleluya. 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 Wewe una akili za tofauti. Wewe uliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Wewe sio mtu wa kawaida. Sema mimi sio mtu wa kawaida. Mimi sio mtu wa kawaida. Maana nimeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa nini sasa nafeli? Sio kama unaelewa. Umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mbona inapokuja mtihani ufeli? Huyo Mungu yuko wapi? Sura unaweza ukute ilishabomolewa. Haleluya. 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 Kama sura ilishabomolewa haimfanani Mungu tena, tunafanikiwaje? Tunaelewaje masomo? Tunaelewaje inapokuja mtihani? Haleluya. Yale yale umefundishwa na walimu, unaingia kwenye mtihani unafeli. Sura ilishabomolewa, mfano ulishabomolewa. Haleluya. Haleluya. Nani yuko tayari leo sura ya Mungu imrudie? Haleluya. Unamaanisha? Nani anasema mtihani wangu wa form 4 nataka nipate division 1? Wengine kumbe hawataki. Si unaona? Ama hawajaelewa swali. Nani anasema mtihani wangu wa form 4, siku nikifanya mtihani wa form 4 nipate division 1? Haleluya. Haleluya. Ninamaanisha. Haleluya. Ninamaanisha nani anasema lazima niende form 5? Kwa sababu wewe usiposema leo, there is no way. Ulimwengu wa roho unaenda na maneno. Umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Usipoumba division yako 1 leo, usije ukafikiri form 4 ikifika utaipata. Kwa hiyo ukiumba division 1 leo itakushape tabia zako, usomaji wako, uingiaji wako wa darasani, kwa sababu una target ya kupata nini? Division 1. Haleluya. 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 Usipoumba leo hakuna namna. Ndio maana Yesu anasema njooni, akusaidie kuumba, akusaidie kutamka. Inawezekana kwenye familia walitamka maneno yasiyo. Inawezekana kwenye familia wewe ndio wa kwanza kwenda sekondari. Sio kitu chepesi kuendelea mbele. Sio kama unaelewa. Sio kitu chepesi, lakini ukianza kujitamkia nitafika ninakotaka kufika. Ngoja niwape mfano wangu. Haleluya. Mimi niko shule ya msingi, nilikuwa na kauli moja. Sikuwa najua kitu chochote.
Lakini nilikuwa na kauli moja, nilikuwa nasema nitasoma chuo kikuu alichosoma Nyerere. Nani anajua chuo kikuu alichosoma Nyerere? Kinaitwaje? Kinaitwa nini? Makerere University. Niko shule ya msingi. Nasema nitasoma chuo kikuu alichosoma Nyerere. Na mwishoni mwa siku nilienda chuo kikuu alichosoma Nyerere. Niliumba nikiwa mdogo. Na watu walikuwa hawanielewi. Lakini nilipotafuta muda kwenda chuo kikuu, nilipotafuta fursa ya kusoma vyuo vya Tanzania pamoja na qualification zangu, lakini nilikosa. Can you imagine? Pamoja na qualification zangu za kwenda university nilikosa. Mwishoni mwa siku niliona gazeti nika apply, nikachaguliwa kwenda Makerere University. Kwa sababu niliumba. Haleluya. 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 Kwa hiyo wewe usipotamani leo kuwa vile unavyotaka kuwa baadaye, hakuna namna baadaye utakuwa. Hakuna namna. Hakuna kitu kinatokea kwa bahati mbaya. Hivi ulivyo ni kwa sababu ya maneno uliyoongea. Hivi ni ulivyo ni kwa sababu ya mambo uliyosikia. Hivi ulivyo ni kwa sababu ya mambo uliyoyaona. Hivi ulivyo ni kwa sababu ya yale uliyonong'ona kwenye moyo wako. Kwa hiyo jifunze kunong'ona yaliyo mema yanayojenga. Haleluya. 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 Kwa hiyo tunaposema tunahitaji division 1, maanisha ndani yako. Haleluya. Maanisha, kusudia, wala usiseme mimi hizi akili za kuwazima. Si unaelewa? Usijidanganye kwa hivyo. Wewe kusudia moyoni mwako na mwishoni mwa siku itakuwa. Simama kwa miguu yako. Tutafanya tu maombi ya kirahisi. Haleluya. Sema maombi ya kirahisi juu ya fahamu zetu. Haleluya. Kwa hiyo shika kichwa chako kwa mikono miwili. Fumba macho yako, maanisha. Ingia ndani. Usisumbuke na mtu anaokugusa. Ingia ndani. Fumba macho. Kiswahili ni kigumu, eh? Close your eyes, si ndio? Naona bado ananiangalia. Haleluya. Haleluya. Sema Mungu Baba,
Mungu Baba, niko mbele zako.
niko mbele zako. Wewe ni Mungu uliyeniumba kwa mfano na kwa sura yako. Niko mbele zako. Nimeshika kichwa changu kama kiwakilishi cha fahamu zangu katika ulimwengu wa roho. Wewe uliniumba kwa mfano na kwa sura yako, lakini tizama mimi nilivyo leo, hakuna kitu kinafanana na wewe. Mungu Baba, ulimtuma mwanao Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yangu. Alikufa, alizikwa, na siku ya tatu alifufuka. Na hivi ninaposema, amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, anasikia maneno haya. Na wewe umesema, wanapokuweko wawili watatu kwa ajili ya jina lako, wewe unakuwapo papo hapo pamoja na watu hao. Niko mbele zako mahali popote ndipo kutenda dhambi, katika kufikiri, katika kunena, katika matendo yangu, Naomba unisamehe na kitu chochote kile ambacho kinanifuatilia kutoka kwenye nyumba ya baba yangu na mama yangu, ninakikataa. Ninakupokea wewe Yesu kwenye maisha yangu. Fahamu hizi, ikiwa kuna pando lolote ambalo sio la kwako, ninalikataa, ninalikataa. Pando lolote linalozuia mimi kuelewa darasani, linalozuia mafanikio yangu, linaloshikilia hatima yangu, kwa jina la Yesu ninalikataa sasa, ninalikataa sasa, ninalikataa sasa, ninalikataa sasa, ninalikataa sasa kwa jina la Yesu. Pando lolote ambalo sio la kwako, lililobomoa sura yangu, linalozuia uelewa wangu, linalozuia hatima yangu, na achilia damu ya Yesu. Tulia hivyo hivyo. Jesus, watu hawa ni watu wako, wamekuja hapa kutafuta uso wako, wamekuja kwenye hii shule kujipatia elimu, kujipatia ufahamu, lakini tizama, adui ameshika fahamu zao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yeyote aliyoshika fahamu za watoto hao, yeyote aliyoshika fahamu zao, ninaamuru achia fahamu zao. Wao wanaowafelisha, wao wanaoiba kumbukumbu zao, haijalishi unaitwa kwa jina gani, I command you to leave. I command you to leave by the authority of the name of Jesus Christ. I command you to leave.
Yes.
I call fire of Holy Spirit. Burning fire. Leave their mind.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Leave their understanding.
Yes.
Leave by the authority of the name of Jesus.
Yes. Yes.
Acha fahamu zao.
Katika jina la Yesu.
Haijalishi uliingia agano na nani.
Yes. Yes.
Amri ni moja.
Yes.
Acha fahamu zao, acha fahamu zake, acha macho yake, acha akili zake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes.
Acha akili zao.
Yes.
Haijalishi walifanya nini. Waleteni hapa mbele. Haijalishi familia yao walifanya nini. Wewe umeshika fahamu zake. I command you to leave.
Yes.
Leave. Satan, leave. Haijalishi leta hiyo mbele. Haijalishi mliingia maagano gani. I command you to leave. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Katika jina la Yesu.
Holy Ghost fire.
Leave, geuza hiyo binti. Ana shida ya tumbo. Ana shida ya tumbo. Go. Go, go, go. Go. Sema kitu chochote kilichoshika fahamu zangu kiniachie sasa. Kilichoshika tumbo langu, moto, moto. Kitu chochote kilichoshika uelewa wangu, naachilia moto, naachilia moto, achilia wa moto, achilia wa moto, omba, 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 achilia wa moto, achilia wa moto. Yesu yuko hapa kukufungua, Yesu yuko hapa kukuweka huru. Achilia moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Darkness, go! Darkness, go! Leave my people, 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 leave. The name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Hauna haki ya kuwafelisha, hauna haki ya kushika hatima zao, hauna haki ya kutawala maisha yao, ya kutawala uelewa wao. Ninakuondoa kwenye hii anga, na kuondoa kwenye ardhi, na kuondoa kwenye hii anga kwa jina la Yesu. Moto damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu.
Omba, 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 omba.
Jina la Yesu.
Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Usiogope. Mungu anakusaidia. Usiogope. Mungu anakusaidia. Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Go!
Katika jina la Yesu.
Toka.
Katika jina la Yesu.
Achia uelewa wake. Achia fahamu zake.
Katika jina la Yesu.
Achia hatima yake.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. In the blood of Jesus Christ. Jesus Christ. Go. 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 Jesus name.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa uaminifu wako. Nafungua fahamu zake, nafungua uelewa wake. Darkness, you have no right again. In the name of Jesus Christ. Yes, you have no right. Yes. Toka nje. Toka nje. Toka nje. I command you to go. Yes. Toka nje. Toka nje. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Kazi yako nini? Umeharibu nini? Umeharibu nini kwake? Umeharibu nini kwake? Eh? Nenda. Hauna haki. Baba, kwenye tumbo. Kaka, mama, mkono wake kwenye tumbo. Asante Yesu. Tunamweka huru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Be free in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. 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 Simamisha ubinti. Naomba. Binti simama. Eh? Jina gani? Usiogope. Yesu anakupenda. Atafungua mikono yake kuanzia leo, ataandika, atafaulu, atakuwa kichwa, hatakuwa mkia tena, hatakuwa mkia tena. Ni amri kutoka juu. One command is here. Jesus Christ is our command. Go in the name of Jesus. Thank you.
Go! Meshika fahamu zake asifaulu. Yesu anataka faulu. And it is written, atafaulu. Na tangua maneno yenu yote mliyoyanena kinyume chake. Natangua. Yes, natangua kila maneno ya kufeli, ya kutokufanikiwa. Natangua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Vipi binti? Unajisikiaje? Check mwili wako, unajisikiaje? Unajisikiaje? Unapata marks ngapi darasani? B. Unataka kupata ngapi? A. Jesus. Let it be in the name of Jesus. Yes. In the mighty name. Fungua fahamu zake. Darkness. Toka nje, toka nje. Toka nje! Toka nje! Nakomboa fahamu zako. Yesu Kristo alilipa gharama pale msalabani. Ana haki ya kuwatumikisha. Achia fahamu zake sasa. In the mighty name of Jesus Christ. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe ni Freemason. Kazi yako ni nini hapa shuleni?
Nimekuja kutafuta kafara.
Umekuja kutafuta kafara. Uko hapa tangu lini?
Nipo tangu mwezi wa tatu.
Tangu mwezi wa tatu. Mpaka saa hizi umechukua wangapi?
Bado.
Bado. Kwa nini umeshindwa kuchukua mpaka saa hizi? Eh? Eh? Kwa nini umeshindwa kuchukua mpaka saa hizi? Yesu Kristo amewakumbuka watu wake. Amewakumbuka watoto wake akiwa pamoja na huyu binti. Roho ya Freemason, whatever you call yourself, Jesus Christ is above you. I command you to leave in the name of Jesus Christ. Leave. Naenda. Hii sio nyumba yako. Hii sio nyumba yako. Leave. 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 I command fire! I command fire! Leave! Leave! Asante Yesu kwa kuwa binti huyu anatolewa kwenye hilo genge kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Yesu.
Niache.
Roho ya kichawi ya familia inamwachanisha na madhabahu za familia, namwachanisha madhabahu ya familia, namwachanisha madhabahu ya familia inayomtumikisha kwa jina la Yesu. Navunja maagano yenu yote kuanzia leo. Binti huyu sio sehemu yenu. Jesus. Asante Yesu.
Sio wa kwenu. Sio wa kwenu. Yesu anamtaka.
Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa neema yako, kwa upendo wako. Ninaamini siku ya leo ni mwanzo mpya wa maisha yangu, ni mwanzo mpya wa kuiendea hatima yangu. Roho Mtakatifu nisaidie, maana nimekuja mahali hapa Ya hii shule na maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa mchana huu wa leo.